There, he's got away. Saved! Somehow the keeper kept it out.
Yaani unaweza tu ukaelewa kwa lile jasho usoni kwake. Wapi hiyo? Njoni nyumbani basi.
Deciding to throw down this time. Ribéry. Well, it's just one of those games that qualify. They're very undisciplined.
Hapana jamani, hii sasa imezidi. Hivi mnajua ni rahisi sana kuwa na Star Times majumbani kwenu?
Furahia kifurushi cha juu kabisa bure hadi Julai 31 mwaka huu. Nunua kingamuzi cha dishi au TV ya kidigitali kutoka Star Times sasa. Ubora wenye thamani kubwa zaidi kutoka Star Times, ulimwengu wa kidigitali wa Tanzania.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, bila shaka umekuwa na siku mwanana kabisa, na nikukaribishe katika Dunia Duara, habari uchambuzi kutoka hapa hapa Mlimani TV. Siku ya leo utakuwa nami Shaaban Maulidi, nitake kufahamisha taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania sambamba na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi ufuatane nami mpaka tamati. Naam, tukianza na taarifa kutoka hapa Tanzania, moja ya jambo kubwa na pengine likawa ndilo la kukumbukwa katika kikao cha bunge kwa mwaka huu ni msukosuko wa kupitishwa kwa bajeti kuu ya serikali mwaka 2018 2019, huku mzozo mkubwa ukiibuka kutokana na ushuru wa korosho wa asilimia 65 kurudishwa katika hazina kuu ya serikali, hoja ambayo imepingwa vikali na baadhi ya wabunge, lakini tayari bajeti hiyo imeshapitishwa. Wadau wa sheria na watetezi wa haki za binadamu wanaelezea kuhusiana na bajeti ya mwaka huu. Mwandishi wetu Ananias Edgar anafafanua zaidi katika uchambuzi ufuatao.
Mheshimiwa Spika, wakati wote wa mjadala humu bungeni kuhusu mapendekezo ya serikali ya makadirio na mapato ya matumizi kwa mwaka ujao wa fedha, serikali ilisikiliza kwa makini maoni na ushauri kutoka kwa waheshimiwa wabunge.
Bunge lilijitanabaisha wazi kuipitisha bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2018 mwaka 2019 tarehe 26 Juni mwaka 2018.
Na sasa napenda kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu mapendekezo ya kufanya marekebisho ya baadhi ya kodi na tozo kama ifuatavyo. Kwanza ni sheria ya michezo ya kubahatisha sura ya 41. Napendekeza kuwianisha viwango na msingi wa ukokotoaji wa kodi ya michezo ya kubahatisha.
Bunge hili limepitia msuguano uliotaja kuwa ni wa kimapinduzi na hasa kwenye zao la korosho kufuatia serikali kurudisha hazina kuu asilimia 65 ya fedha zitokanazo na ushuru wa mauzo ya korosho nje ya nchi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC ni mmoja wa wadau wakubwa masuala nyeti kama hilo kwa hapa nchini. Rafael Ngonde ni mwanasheria na afisa dawati la utetezi wa kituo hicho.
Kwa kweli ni gumu kidogo kuweza kufanikiwa kufikia serikali ya viwanda kama hatujaboresha mazingira yetu kwanza. Kwa mfano tunavyozungumzia Wizara ya Afya, jamii ya Wizara ya Afya ni wizara ambayo inabeba mambo mengi sana, kiasi kwamba lazima kwanza tuanze na afya zetu. Kwa kama hatujaweza kutimiza malengo ya kiafya, hatuwezi tukakimbilia kwenye miradi ya umeme. Kwa utakuta hata hii miradi mikubwa ambayo imepangwa na serikali, tukiangalia, je, ni vipaumbele kwa hali halisi tulionayo? Kwa sababu sisi watu wa haki za binadamu tunaamini kwamba kwa kila kitu kinachofanyika kuna haki za binadamu ndani yake. Leo hii tunazungumzia hii miradi mikubwa, lakini tunaangalia ina athari gani katika haki za watu. Sasa tukiangalia kwa mfano, tunasema tunataka treni ya mwendokasi, ni miradi ya maendeleo mikubwa, lakini mwisho wa siku haki za msingi za binadamu ni zipi? Kuna haki ya kuishi. Kwa tukitenga bajeti ya mambo ya afya ikawa kubwa, tayari tutaokoa maisha ya watu na tutapata nguvu ya kwenda kufanya kazi. Vile vile tukiangalia katika masuala mazima ya ajira, tukitenga bajeti kubwa, watu wataingia katika kilimo.
Lakini tukikipuuza kilimo chenyewe, tukaweka bajeti katika miundombinu mingine, tayari utakuta kuna sehemu watu watakosa ajira, uzalishaji utapungua.
Bajeti hii imepita ikiwa bado malalamiko makubwa kwa wadau na hata baadhi ya wabunge wanaonekana kutoshawishiwa na baadhi ya mikakati ya serikali kwenye utekelezaji wa bajeti hiyo. Pengine waweza jiuliza nini kini cha taifa kutengenezewa bajeti yenye malalamiko makubwa kama haya na yasifanyiwe kazi.
Katika swala zima la utengenezaji wa bajeti, tuseme wanaokuwa wanapanga bajeti kwa namna moja au nyingine, kwanza hawapo huru kuangalia uhalisia wa mazingira ya Kitanzania, uhuru wao. So tukumbuke kwamba ni watu wanafanya hivi vitu, lakini sio wao kama wao, tayari wao wanakuwa kama wanapewa tu maelekezo na wanaenda katika figa zile kwa hali ya mazoea. Kwa utakuta bajeti ya mwaka jana mwaka huu ina vitu vichache sana ambavyo vinatofautiana. Hamna ule ubadiliko wa uhalisia kiasi kwamba leo hii sensa ilipita miaka sijui 10 iliyopita, idadi ya watu sasa hivi imeongezeka. Kwa watu wangeweza kuangalia ule uhalisia, wangejua tuna wazee wangapi. Hata tunavyozungumza tatizo la wazee limekuwa ni kubwa. Sasa watu hiyo hawaangalii kwamba watu wanazidi kuongezeka. Kwa hata huduma za afya inatakiwa ziongezeke. Ukija kwenye ajira, je, vyuo vikuu watu wanamaliza wangapi kwa mwaka? Vyuo vikuu vyote Tanzania. Kwa hiyo utakuta bajeti inakuwa ile ile, lakini haiakisi mazingira halisi. Tukizungumzia wastaafu wanakuwa wangapi? Kila mwaka watu wanastaafu. Je, bajeti imekizi vitu kama hivyo?
Na kwa kumalizia tu, Bwana Raphael anasema
Suluhisho nadhani ni kwanza ni kuangalia uhalisia, kiasi kwamba watu wanaotengeneza bajeti lazima wasikilize maoni ya wananchi. Unajua tunapuuza kitu kimoja sasa hivi. Ibara ya 8 ya katiba yetu inasema kwamba wananchi ndio wenye maamuzi juu ya namna yote ya kuendesha nchi. Lakini hicho kitu leo hii kinapuuzwa. Na hata Mwalimu Nyerere alishajaribu kuzungumzia hivi vitu. Akasema tuna katiba, lakini katiba mtu anaweza akaitumia tu vibaya. Sasa utakuta masuala kama hayo, sisi watu wa haki za binadamu tunaangalia kwamba kwa maendeleo yoyote yale lazima yahusishe watu. Na ndio maana hakuna haki yoyote inaweza kupatikana pasipo uhuru wa watu kukusanyika na kuzungumza. Kwa hiyo sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeiangalia bajeti kwa dhana nzima ya haki za binadamu. Kwa hiyo utakuta kila kipengele, ukienda Wizara ya Kilimo kuna haki za wakulima. Ukienda wao wakulima pia kuna haki ya maendeleo. Mtu ana haki ya kupata maendeleo. Ibara ya katiba ukija inasema haki ya kufanya kazi. Kwa hiyo utakuta kumbe kuna watu hawaajiriwi, lakini ni haki yao waajiriwe. Kwa hiyo serikali ndio itengeneze mazingira.
bajeti ya mwaka 2018 mwaka 2019 ni zaidi ya shilingi trilioni 32, huku vipaumbele vikiwekwa kwenye miradi mikubwa hapa nchini ikiwemo ya Stiegler's Gorge na reli ya kisasa ya Standard Gauge ambayo itakayokuwa inasaidia kwa namna moja ama nyingine katika maendeleo ya viwanda. Ananias Edgar, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukran sana Ananias Edgar kwa uchambuzi huo kuhusiana na bajeti ya mwaka huu. Lakini sasa tukatazame taarifa nyingine ambayo inahusisha matumizi ya dawa za kulevya. Imeelezwa kuwa bado ni changamoto katika jamii, hususan kwa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili. Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika jamii, mwandishi wetu Zulfa Ibrahim ametuandalia uchambuzi wenye kuelimisha juu ya athari za matumizi ya dawa za kulevya sambamba na namna ya kujiokoa.
Harakati za kupambana na matumizi ya dawa za kulevya bado zinaendelea, huku asasi mbalimbali zikikabiliana vikali kutokomeza janga hili na kuokoa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Imezoeleka kila tarehe 26 ya mwezi wa sita dunia huadhimisha siku ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya, ambapo kitaifa mwaka huu yalifanyika mkoani Iringa yakibeba kauli mbiu semayo tujenge maisha yetu na utu wetu bila dawa za kulevya. Mlimani TV wiki hii ilitembelea asasi isiyo ya serikali nchini ijulikanayo kama MEFADA, asasi inayojishughulisha na utoaji wa elimu juu ya athari zinazotokana na dawa za kulevya, ikiwa na dhamira ya dhati ya kupata mabadiliko chanya ya kitabia kwa watu ambao ni waathirika wa dawa hizo. Bedinego Makoe ni mratibu wa asasi hii wa shughuli za nje katika asasi ya MEFADA. Anaeleza namna ambavyo wanapambana na janga la madawa nchini.
Tunapopata kule vijiweni, tunawaleta hapa Asasi, tunawaandaa kwa ajili ya kwenda kwenye huduma ya methadone katika Mwananyamala na Muhimbili, ambapo tunafanya hiyo kazi. Pia tunafanya kazi ya ushauri na saa ambao tunaofanya ndani, tuna social worker ambao wanawaandaa kisaikolojia kwa ajili ya kuwapa wale walengwa. Pia tunafanya kazi nyingine ya kuwasaidia mambo ya kisheria walengwa, ambao tuna mradi wa kisheria Ambao tunafanya kuwasaidia wale walengwa wetu ambao kwenye huduma ya methadone wakikamatwa, kwa tunafanya kwenda kuwasaidia kule polisi na kuweza kuwatoa ambao wana matatizo ya kawaida ambao wamekamatwa nao, mfano uzurulaji ambao tunaweza kuwasaidia hivyo. Pia tuna huduma ile ya afya ya uzazi, tunatoa ile elimu kwa walengwa wetu kwamba wajue maana ya afya ya uzazi ni nini, maana wengi wao walikuwa wajui maana ya afya ya uzazi.
Wapo ambao wanalalama juu ya upatikanaji wa matibabu ya dawa za methadone, jambo ambalo linaungwa mkono na mratibu wa asasi ya Mefada Benedego Makoye.
Ni kweli huduma ya methadone ni ndogo kwa sababu walengwa wako wengi. Sababu kwa mfano Mwananyamala tulikuwa tunapeleka walengwa zaidi ya wanne kwa siku, kwa sababu kwa wiki tunapeleka mara moja. Lakini sasa kutokana na idadi ya walengwa pia waliopo na ile huduma ya methadone pia unaona kabisa inafika mahali kwamba nakwambia hapa tupokee sasa hivi. Kwa hiyo ina maana inahitajika zaidi kwamba ni ndogo. Kwa hiyo liko nje ya uwezo wetu, lakini wao pia wana serikali inashiriki katika sehemu hiyo kwamba namna gani ya kuweza kuongeza dawa ili waweze kufikia malengo.
Amani Hassan ni mmoja aliyewahi kuathirika na madawa ya kulevya kwa takriban miaka 22. Anasema ameamua kuachana na matumizi ya madawa hayo baada ya kukumbana na changamoto lukuki za kimaisha zilizomhatarishia uhai wake.
Mimi dawa za kulevya nimeanza kutumia mwaka 1989. Kipindi hicho dawa ndio zinaanza kuingia. Na kutumia kwangu sio kutumia kwa kutoa hela yangu mfukoni. Natumia kwa wasafiri wenzetu waliokuwa wanarudi kipindi hicho mwanzo mwanzo. Lakini wale wanaorudi anakuambia kwamba hii sio nzuri usitumie. Hii ina arosto. Kipindi hicho arosto hatuijui bado. Kwa hiyo matokeo yake kuvuta, baada ya siku mbili siku tatu mbele ikawa ishajenga utegemezi kwenye mwili. Kwa hiyo wale waliorudi mwanzo wakawa wanafunga vikete kupitia karatasi zile za Suizia. Funga kete zikawa zinauzwa 150 150. Kwa hiyo watu ndio walipoanza kujiingiza hapo. Wengi, huyu anavuta, huyu anataka kujaribu, huyu anaona mwenzangu anavuta labda anapata raha, na yeye anajaribu. Wakawa watu wanadumbukia wengi tu. Tukio kubwa nalikumbuka niliwahi kukoswa na risasi ya kichwa. Ile unipitia hapa. Ndio tukio nalikumbuka sana. Na kama ingenikuta nadhani nisingekuwa duniani mpaka leo. Ni story ndefu kidogo. Kwenye mambo yetu ya matukio makubwa ya kutafuta pesa ya kuvuta. Nikwambia matukio makubwa, maana matukio yako tofauti tofauti. Kuna tukio la wizi wa kupola, kuna tukio la wizi wa ndani wa magari, kuna tukio la kunyata kwenye majumba ya watu, kuna matukio ya kukaba, lakini kuna jingine kubwa zaidi ya kukaba ya kutumia vitu vikubwa. Kirudi nyuma pindi nilipokuwa natumia madawa ya kulevya, nilikuwa nimepata madhara makubwa tena mengi. Nikianzia madhara kwa familia, kwamba nilipoteza familia, nilipoteza vitu vya ndani, lakini pia nilipoteza uaminifu kwenye familia ya ukoo, kwamba hata kuaminiwa ilikuwa ni vigumu, kwamba nafikia unaingia ndani, hata dada, mama, nafikia kuamini kwamba anaweza kutuma hata mtoto, mfuatilie mjomba wako, tukimuona kachukua kitu chochote basi wewe njoo tuambie. Mtoto hajui kuongopa. Chochote utakachochukua basi atakuja atamwambia mama ama atamwambia bibi yake, mjomba akachukua kitu fulani. Dawa za kulevya zinauma, na ndio maana mtu anafikia kufanya jambo lolote, na unalifanya jambo lile sio kiakili yako, kwamba mwili unakuwa unautuma akili, kwamba mwili unauma, unataka upate dawa upone. Sasa akili nayo inaamua kufanya vyovyote. Kwa
Yapo baadhi ya maeneo yanayotajwa kuwa vinara wa watumiaji wa madawa hayo ikiwemo Msasani, Kawe, Kunduchi na Mwananyamala, huku vijana wenye umri kati ya miaka 18 wakitajwa kutumia madawa hayo. Licha ya kuwepo mashirika na asasi mbalimbali za kusaidia watu hawa, lakini inaelezwa kuwa bado mkono wa serikali unahitajika ili kusaidia harakati hizi za kupambana na vita ya utumiaji wa madawa nchini, huku wakitoa ushauri kwa jamii.
Ya changamoto kubwa ipo. Mfano tunategemea nani? Tunategemea miradi kutoka kwa wafadhili wa nje.
Sasa hivi mfano miradi yote tuliokuwa nayo, tulikuwa na mradi wa Tanzania AIDS Prevention Program ambao TAP, ina maana umeshakwisha. Tuna huu mradi wa afya ya uzazi pia na wenyewe umekwisha. Tuna huu mradi wa OSEA nao pia umefikia mwisho wake ambao sasa hivi, na maana hatuna sasa hivi mradi ambao mwingine ambao tuko nao. Bado watu tuko kwa ajili ya kujitolea. Sasa ili kuwafikia walengo inakuwa changamoto, sababu wanahitaji watu wawezeshe nauli waweze kufika na kuwatafuta. Lakini kwa serikali sasa tulikuwa tunashauri labda waweze tu kuweka kiasi cha nani fungu la ndani au bajeti ya ndani ambayo inaweza kutusaidia katika kufikisha haya malengo, kuwafikia walengo. Moja ambao wanakuja kwa kusuasua kwamba na niwaombe tu kwamba waje kwa nani kwa haraka ili waweze kupata huduma, kwa sababu wasisubiri mpaka waje wameshachoka. Maana kuna wengine wana matatizo ya kiafya, wana TB, wanatumia dawa kule. Sasa wanapokuja hapa wameshachoka, yani hata jinsi ya kumhudumia inakuwa tatizo. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba wale ambao hawajaingia kwenye huduma ya methadone basi wafuate taratibu kwa mapema ili waweze kuingia, sababu methadone ni nzuri ambayo itawasaidia kurudi kwenye jamii, itawasaidia kuacha na uhalifu na hata mambo mengine ya kiafya, watarudi kwenye jamii zao ambao wakiwa salama. Pia watashirikishwa hata kwenye maamuzi ya familia.
Na vijana kwa sasa hivi nawashauri kwamba waachane na hizi dawa, na kuachana na hizi dawa kwamba tiba ipo, tiba ipo, soba zipo, lakini tunawashauri kwamba nafsi zao zikubali. Maana huwezi kuingia kwenye tiba au kwenda soba bila nafsi yako wenyewe kukubali kwamba mimi nimechoka, nishakutana na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nawashauri kwamba kuna madhara makubwa yatawakuta.
Asasi ya Mefada inaendelea kupambana na janga hili, ambapo kwa sasa jumla ya waathirika 1095 wapo katika huduma ya methadone, huku kwa kila wiki ikielezwa kupeleka watu wapatao 5 katika hospitali zitoazo huduma ya waathirika wa madawa, ikiwemo hospitali ya Mwananyamala na Muhimbili. Niliyekuandalia uchambuzi huu wiki hii ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, bado unaendelea kutazama Dunia Duara, habari uchambuzi kutoka hapa Mlimani TV, ikiwa sasa tunapaa kimataifa. Baada ya mahakama ya juu nchini Marekani kuridhia sera ya rais wa nchi hiyo Donald Trump ya kuzuia raia kutoka Somalia, Libya pamoja na Yemen kuingia nchini humo, mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Onesmo Kiauke ameelezea kuhusiana na katazo hilo.
Marekani baada ya Rais Donald Trump kuingia madarakani, yapo mengi ambayo bado yanaitikisa ulimwengu, likiwemo hili la mahakama nchini humo ambapo imemkataza rais huyo kufanya uhusiano na walioyaita mataifa hatari ya Uislamu na kuzua taharuki na mjadala mkubwa duniani. Rais Donald Trump bado dunia inamtazama kwa jicho la woga kutokana na ujasiri wake kwenye mambo yanayoogopwa na kutishia mtengamano wa mataifa, lakini yeye hana woga na hayo na kutoa kauli za utata kwenye masuala kadhaa. Aidha, Rais Donald Trump wakati anagombea urais alizungumzia kuhusiana na uhamiaji, ambapo mpaka leo ameendelea kuzungumzia sera hiyo inayoonekana kuigawa Marekani na dunia kwa ujumla. Dr. Kiauke ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa, anaelezea.
Wakati Rais Trump anagombea urais alikuwa anazungumzia sana mambo ya wahamiaji na kuingia Marekani kwa ujumla, na ni sera ambayo amekuwa anaitekeleza mpaka leo, mpaka tunavyozungumza. Lakini ni sera ambayo inaonekana kidogo sio kidogo, yani ni sera ambayo imewagawa sana Wamarekani na dunia kwa ujumla, na hasa alivyozitaja baadhi ya nchi ambazo ni za Kiislamu kwamba amewapiga marufuku raia wake kwenda Marekani, na hasa wakimbizi, kwa sababu nchi ambazo zimetajwa, ukizungumzia Somalia, Libya, Syria, Yemen, ni nchi ambazo zina wakimbizi wengi ambao wanakimbilia nchi za magharibi kutokana na mateso yaliyopo katika nchi zao. Kwa hiyo kuna baadhi ya Wamarekani walienda mahakamani kwa ajili ya kupinga uamuzi huo, na mahakama za chini zilisimamisha kutumika kwa amri hiyo ya kuzuia raia hao kuingia Marekani. Lakini majuzi mahakama ya juu kabisa ya Marekani imetengua maamuzi ya mahakama ya chini na kusema kwamba rais anao mamlaka ya Tekeleza sera hiyo. Na uamuzi huo hautofautiana sana na maamuzi mengine yanayotoka katika nchi za ambazo zinafuata naita common law, yaani sheria ambazo zina msingi kutoka zinahusiana na sheria ambazo zilitumika Uingereza, common law. Marekani inafuata common law. Sasa kuna kitu tunaita judicial review au mapitio ya maamuzi ya vyombo vya serikali. Sasa mahakama nyingi zimekuwa zinasema kwamba, ikiwemo Tanzania na Uingereza pia na nchi nyingine, kwamba kama kuna uamuzi wa vyombo vya serikali ambao unapingwa mahakamani, kuna vigezo, kuna sababu ambazo mahakama inaweza kuzitumia kutengua maamuzi hayo, lakini mahakama haiangalii busara ya maamuzi, sema wanaangalia legality. Wao wanaangalia tu legality kwamba je, haya maamuzi yalifuata sheria na huyu aliyefanya maamuzi ana mamlaka ya kufanya maamuzi. Sasa kwamba haya maamuzi yalikuwa ya busara, soundness of the decision, sio kazi ya mahakama. Kwa mahakama nyingi zinasema hivyo. Kwa hiyo ndio msingi ambao umetumia rais mahakama juu ya Marekani. Na
Katika mkutano uliofanywa kwenye ikulu ya Marekani walipokuwa wakijadili ujenzi wa ukuta wa mpaka wa Marekani na Mexico, Rais Donald Trump amepongeza uamuzi wa mahakama ya juu kabisa nchini humo iliyomzuia kiongozi huyo kufanya ziara katika mataifa yenye itikadi kali za Kiislamu. Lakini pia Dr. Kiauke ameelezea kidiplomasia kuhusiana na maamuzi hayo ya rais wa Marekani.
labda niseme hivi, ukiangalia hizi nchi ambazo zimetajwa ni za Kiislamu kweli, lakini sio nchi ambazo Marekani ina maslahi ya moja kwa moja. Ukizungumzia nchi za Kiislamu zenye watu wengi, unazungumzia Indonesia, actually ndio nchi yenye Waislamu wengi zaidi duniani. Sasa ukizungumzia nchi ambazo Marekani ina maslahi makubwa ni unazungumzia kama Libya, no, unazungumzia Saudi Arabia, unazungumzia Misri, unazungumzia nchi kama Qatar kule, Falme za Uarabuni. Kuna nchi ambazo hazijaguswa kabisa, pamoja na kwamba inaonekana kabisa kwamba wengi waliojihusisha na ugaidi wametoka katika nchi hizo. Kwa mfano, watu wengi ambao wamehusika katika ugaidi na hasa waliokuwa force wa Osama bin Laden walitokea Saudi Arabia, lakini kwa sababu ya maslahi makubwa Marekani alionayo hawezi kumgusa Saudi Arabia.
Hata hivyo, amesema kuwa marufuku hiyo itakuwa haina madhara yeyote yale kati ya Marekani na mataifa mengine ya Kiislamu duniani, kwani sera hiyo haijalenga mataifa ambayo Marekani ina manufaa nayo.
Hii marufuku haizihusishi nchi ambazo Marekani ina maslahi makubwa, sababu kuna nchi kama nilivyosema Saudi Arabia, Misri, nchi kama Qatar, falme za Kiarabu kule, Uturuki na nyingine ambayo Marekani maslahi makubwa ya kiuchumi na diplomasia pia. Kwa sidhani hii marufuku haijagusa nchi ambayo Marekani ina maslahi moja kwa moja. Actually, Iran ndio taifa kubwa ambalo lina rasilimali nyingi hapa, lakini wana mgogoro wa siku nyingi na Marekani. Kwa hiyo hata bila marufuku hiyo bado uhusiano wao sio mzuri. Kwa hiyo sioni kama ina athari yoyote, kwa sababu haijagusa yale mataifa ambayo yana nguvu na Marekani yenye ina maslahi.
Upande mwingine, Dr. Kiauke amesema kuwa kama marufuku hiyo itakuwa ni ya kudumu ya kutowaruhusu raia kutoka mataifa hayo kuingia nchini Marekani, haitaliweka taifa hilo katika nafasi nzuri duniani.
Kama ni marufuku ya kudumu, kwa kweli ni jambo baya, kwa sababu ina ubaguzi ndani yake na iliweke Marekani katika nafasi nzuri ya dunia, kwa sababu ile ni taifa kubwa, kwa hiyo linatakiwa lifanye tende kazi zake kwa haki na kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine duniani. Kwa hiyo hili la wakimbizi kwa kweli lina tatizo. Kama ilikuwa ni muda tu ambao sasa kama ni utaratibu wa kuwachuja, nafikiri sasa utakuwa umeshakamilika. Kwa hiyo sitegemei tena kwamba usikie mtu kutoka Somalia, Iran au Libya au Syria au Yemen amenyimwa kwenda Marekani kwa sababu ya marufuku hii. Nafikiri ilikuwa lengo ni kuweka utaratibu tu wa kuwachuja ili kujua kwamba nani anaenda Marekani kufanya nini. Hilo nchi yote inafanya, hata Tanzania. Hatuwezi kufungua mipaka yetu turuhusu kila mtu aje, lazima tujue kwamba huyu mtu anakuja Tanzania kufanya nini kwa ajili za kiusalama pia. Kwa hiyo kama ilikuwa tu ni kwa ajili ya kuweka miundombinu sio tatizo, lakini kama itakuwa ni marufuku ya kudumu na ukizingatia kwamba mahakama sasa imebariki amri hiyo, itakuwa ni tatizo kidogo.
Katazo hilo la Trump linagawa pia wakimbizi wote waliokimbia nchi zao kwa sababu mbalimbali kuingia nchini Marekani, huku mfumo maalum wa upekuzi uitwao Extreme Vetting unategemewa kuanzishwa. Mataifa ya Irani na Chadi yalijumuishwa kwenye orodha ya awali, lakini yameondolewa katika katazo hilo. Paulo Chisemwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam, shukran sana Pochi Semwa kwa uchambuzi huo katika anga za kimataifa ambao unatupeleka moja kwa moja katika mapumziko mafupi. Nikirejea nitakujuza kuhusiana na yanayoendelea katika viwanja mbalimbali.
Umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu.
To protect their safety, their families, their communities, and their right to the American.
Morgen genauso gut in Brüssel sein können, übermorgen in Paris oder wieder in Prag oder in Wien.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Mlimani TV katika Dunia Duara, habari uchambuzi, ikiwa sasa tupo katika anga zile za michezo. Tunaelezwa kwamba katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania Gida Budai amesema mashindano ya UMITASHUMITA yamesaidia kuibua vipaji, lakini tatizo linabaki kuwa ni wapi vipaji hivyo vitaendelezwa. Uchambuzi wa Akley Mkumbata unafafanua zaidi.
Kupitia mchezo wa riadha, taifa limezidi kujulikana kila kona duniani kutokana na wanariadha wetu kufanya vizuri kwa kuliletea taifa medali mbalimbali, na miongoni mwa wanariadha walioitangaza Tanzania ni pamoja na mwanariadha bora kabisa Kanali mstaafu Juma Ikangaa, ambaye yeye mpaka leo bado anaendelea kuwa ni kioo kwa wanariadha wanaochipukia. Na kwa sasa Alphonce Felix Simbu aliyepeperusha vema bendera ya Tanzania kwa kutoa medali ya shaba imezidi kuleta hamasa na ari kubwa kwa vijana wengi kuupenda mchezo wa riadha, ambapo kwa sasa kijana Kinda Francis Damiano Damasi, mshindi wa medali ya shaba katika mashindano ya madola yaliyofanyika huko Bahamas, imeifanya kampuni ya MultiChoice Tanzania kuingia makubaliano ya mkataba wa mwaka mmoja. Na ikumbukwe kuwa kijana Francis aliibuliwa mashindano ya kawaida kabisa, lakini ndani ya wiki hii mashindano ya UTASHUMTA kwa wanafunzi wa shule ya msingi yamehitimishwa. Bila shaka shirikisho la mchezo wa riadha Tanzania wameweza kuvumbua vipaji vingine kupitia mashindano hayo. Katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania William Gida Budai.
Shule za msingi, si ndio? Shule za msingi bado tunasubiri ripoti kutoka kwa mtaalamu wetu tuliomtuma kule, bado hajaja, anakuja leo ama kesho. Atatupa, lakini kwa sisi kufuatilia tumeona kuna vipaji vingi sana na tumejipanga kuandika ripoti ya namna ya kuishauri serikali kwa mashindano haya ya mashule ili yawe na tija. Kwanza nilishawahi kusemaga zamani, kwa nini unatafuta mbegu wakati shamba huna? Kwa nini unanunua mbegu wakati shamba huna? Maana yangu ilikuwa kwamba mfumo wetu wa kutafuta vipaji ni mzuri tangu yalivyoanza haya mashindano. Lakini kitu kimoja ambacho hatuna ni kwamba unawatafuta hawa vijana, unawapata, unawapeleka wapi? Kuwapata, kuwatafuta na kuwapata na kuwarudisha. Mimi nasema kwa tafsiri moja ni kuwasumbua.
Pia kukosekana kwa National Sport Center kunasababisha vipaji vilivyoibuliwa shule za msingi pamoja na sekondari kupotea, hivyo kuna haja uwepo wa shule za vipaji kila wilaya.
Sasa tumeshauri serikali kwamba ijenge kitu inaitwa National Sports Village. Kiwanda, yani ni kama kiwanda. Wale wanaopatikana wanawekwa kwenye database na michezo yote ili wafuatiliwe. Kama kuna shule ya vipaji, serikali ilishatoa tamko kwamba kila wilaya iwe na shule ya vipaji maalum, shule ya msingi, lakini hilo naona halijatekelezeka. Sasa hilo ndio ambalo tutaishauri serikali. Lakini Tija inakosekana wapi? Marekani kuna kitu inaitwa NCAA, National Athletics Collegiate Association.
Aidha, Giddabudaya amesema kuwa kumekuwepo na udanganyifu wa umri, hivyo wao hawaogopi kulaumiwa na malengo yao ni kusaka vipaji mikoa yote, tofauti na zamani kuonekana wachezaji wengi wakitoka Arusha, na huo utakuwa ni ubaguzi wa rangi.
Sisi sasa hivi hatuogopi kulaumiwa, tunaogopa kuto kutenda haki na kwa namna inavyotakiwa. Tumeamua tuwe na zero tolerance ya udanganyifu wa umri, na ndio maana tukaenda kwenye shule za sekondari. Kwa hivyo umri wao umehakikiwa. Pili, tumetaka kushirikisha nchi nzima. Ukisema tu niende kuwatafuta wachezaji au niite watu wote, wengine watashindwa kusafiri kuja kwenye mashindano. Sawa? Sasa vinginevyo itakuwa kama miaka ya nyuma, watu tukimbie Arusha pale kuna wachezaji. Hapo huo ni ubaguzi, unakuwa umemnyima mtoto wa Lindi haki, lakini wale wote sasa wamekutana wapi? Mwanza. Ukiona watu wa Arusha ni wengi, maana yake ni performance imedecide. Umeelewa? Kwa hivyo tunajaribu kushirikisha nchi zote. Sasa tukishindwa sana, hatutaogopa, valuation yetu itakuwa kwanza tumetenda haki, tumejali umri. Kwa sababu umeona ile kilichotokea Zanzibar, na tumepata taarifa jana kutoka kwa timu ya Zanzibar kwamba ilibidi wapeleke vyeti Ikulu kwa rais.
Na kwa upande mwingine, Giddabudaya amesema kuwa kuwepo na ushirikiano baina ya Wizara ya Michezo, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, ambapo kamati ingeundwa ingekuwa na tija kwa maendeleo ya michezo.
Hii michezo kuna wizara tatu zina collide. Hili nalisema kila siku na kidogo I'm disappointed kwamba hatusikiki. Tunalisema kila siku lakini hatusikiki kwamba watahiniwa, yani wanaokimbizwa ni wanafunzi wa mashule ambao wanatokea wizara gani? Wizara ya Elimu. Wataalam ndio sisi, tuko Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Lakini wanaoandaa ni nani? Ni Wizara TAMISEMI. Kwa hivyo hizi wizara tatu zina collide. Unakuta mwenye mashindano ni watu wa maafisa utamaduni, wataalamu wako huku. Sasa hizi wizara tatu zina collide. Ingeundwa kamati maalum, tumeshamwambia waziri, ingeundwa kamati maalum ya kusimamia haya mashindano ili wataalamu wawe humo humo, washiriki wawe humo humo, waandaaji wawe humo humo. Kwa hivyo hii ni ripoti tutakatoa, lakini vipaji vipo.
Niliyekuandalia habari za uchambuzi wa michezo, Aklem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, ni uchambuzi huo wa Aklem Kumbata kuhusiana na michuano ama michezo ya UMITASHUMITA ambayo inaendelea ikihusisha vijana wadogo, lakini tatizo linatajwa kuwa ni wapi vipaji hivyo vitaendelezwa ikiwa hakuna vituo maalum kwa ajili ya kuendeleza vipaji hivyo. Na mpaka kufikia hapo, Dunia Duara habari uchambuzi kwa juma hili haina la ziada. Langu jina naitwa Shaaban Maulidi, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa Dunia Duara habari uchambuzi, nikutakie pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV. Siku zote tunakwambia elimu kwanza, uwe na wakati maridhawa.
Oh, he's in the clear, he's got away. Saved! Somehow the keeper kept it out.
Yaani unaweza tu ukaelewa kwa lile jasho usoni kwake. Wapi hiyo? Njoni nyumbani basi.
Deciding to throw it out this time. Very vulnerable here. The difficult a searching ball. Over down the flank. Ribery. Well, it's just one of those games that qualify. They're very undisciplined.
Hapana jamani, hii sasa imezidi. Hivi mnajua ni rahisi sana kuwa na Star Times majumbani kwenu?
Furahia kifurushi cha juu kabisa bure hadi Julai 31 mwaka huu. Nunua kingamuzi cha dishi au TV ya kidigitali kutoka Star Times sasa. Ubora wenye thamani kubwa zaidi kutoka Star Times, ulimwengu wa kidigitali wa Tanzania.
Umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu.
To protect their safety, their families, their communities, and their right to the American.
Morgen genauso gut in Brüssel sein können, übermorgen in Paris